Katika kupitapita bwana mtandaoni nimekutana na hii video. Imenisikitisha sana, yaani imenisikitisha sana. Hebu iangalie hadi mwisho, alafu tuambie kwenye comment.
Ni njaa yangu, sio kwamba njaa ya wazazi wote, hapana. Wao huku kijijini angalau wao wanapata hata vitu mbalimbali. Yes, mimi hapa niko shambani hadi muda mwingine nakosa chumvi, nakula ambavyo havina chumvi, nakula maboga, sijui najua na maboga ambayo hawana chumvi, muda mwingine nalala njaa moja kwa moja, naona chakula chenyewe hakitoshi, hata maziwa yenyewe tunakamua labda angalau tunywe, lakini wanataka kwa kwamba wayauze kwamba ndio wanunue mboga bila maziwa, wanunue mboga. Kwa hiyo mimi kitu kinachonisukuma hasa sababu ya njaa iliyopo, hata shughuli zingine ambazo zimenizuia mimi kusoma, ila najaribu kuzikataa, najaribu kukubali matusi, ila mimi naenda wapi? Naenda shuleni. Hicho ni kitu mojawapo kinachonisukuma mimi na kunishawishi mimi nisome, sababu najua kwa kwamba napo hapa niko nakulia kwenye mahangaiko, ila najua ya kuwa mbeleni nitatoboa na nitakuwa na nitapata mafanikio angalau na kuwasaidia wadogo zangu.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa haraka haraka iko hivi, huyu dogo ana ile imani ya kutoka kwa Mungu kuwa mbeleni atakuja kufanikiwa. Kwa hiyo dogo ana roho ya uvumilivu, upambanaji, anahakikisha wadogo zake au anapata mahitaji ya msingi, kwa sababu yeye anajua mbeleni atakuja kufanikiwa. Kwa hiyo kitu cha haraka haraka nilichogundua kutoka kwake ni roho ya kutokukata tamaa. Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa hiyo naomba tuambie na wewe hapo umegundua kitu gani kutoka kwa huyu dogo, tuambie kwenye comment hapo.